Karibu katika kipindi cha SakuaSakua na UFM. Na leo hii kukuletea kipindi ni mimi mwakilishi wako kutoka kundi la The Natural Golden Vocal kupitia The Unique Facts Media. Ni hapa hapa The Unique Facts Media tunakukaribisha bila hiana, ambatana nasi hadi mwisho na wala hautajuta. Kukuletea mada ya leo ni mimi mwakilishi wako wa The Natural Golden Vocal. Karibu sana, alika na mwingine, wewe ni wa muhimu sana. Mada yetu ya leo unatamani kuisikia. Mada yetu ya leo inahusu acha kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Nasemaje? Acha kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Kwa maana nyingine, acha mapenzi ya Bwana yatimizwe katika maisha yako. Ni kwa nini tumechagua mada hii? Fuatana nasi hadi mwisho na wala hautajuta. Baada ya kusema hilo, pia mtazamaji na msikilizaji unayekuwa pamoja nasi hapa hapa The Unique Facts Media, tafadhali sikiliza kwa makini, lakini pia panapo majaliwa tutakaposoma neno, tafadhali chukua Biblia yako, soma pamoja nasi, ujiridhishe kile kilichoandikwa ndicho kinachosomwa. Karibu sana, fuatana nasi. Tumesema acha kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Na kamwe wewe mwenyewe usizuie mtu kutimiza kile alichopanga kumfanyia Mungu. Kwa nini tumesema hivyo? Ni kwa sababu kuna mtu anaweza akaamua kumzimisha tu mtu fulani ndoto yake ya kufanya kitu fulani kwa ajili ya Mungu wake. Wewe kama umepanga kuimba, mwimbie Mungu wako, maana sio wote waimbao na wala sio wote ni walimu. Na kama wewe umepanga kufundisha, fundisha, na wala sio wote ni walimu. La, kama wewe umepanga kumtolea Mungu, mtolee, maana si wote ni wakarimu. Na la, kama umepanga kukarimu wageni, karimu hadi utakapoona mwisho wako umefika, maana sio wote ni wakarimu. Jambo jingine ambalo huenda ikawa wewe ni mtafsiri, tafadhali tafsiri, maana si wote ni watafsiri. Bwana Mungu amegawa kila mtu na kitu chake cha kufanya, lakini sio kama mtu mmoja amepungukiwa, la hasha. Kumbuka kisa cha watu waliopewa talanta. Yuko aliyepewa talanta moja. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi wa 30, kuna kitu cha kujifunza hapa. Tumesema tunajifunza mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu. Na tumesema kama wewe ni mwalimu, umepewa kufundisha, fundisha kwa uaminifu na ufundishe kwa bidii. Kama wewe ni mwimbaji, umepewa kuimba, imba, mwimbie Mungu wako, imba kwa akili, kwa uaminifu na kwa bidii, maana si wote waimbaji. Na kama wewe ni mkarimu, karimu kwa bidii, karimu kwa uaminifu, maana si wote wakarimu. Na kama wewe ni mtafsiri, tafsiri kwa bidii, tafsiri kwa uaminifu, maana si wote waliopewa kutafsiri. Na la, kama wewe umepewa kuhubiri, hubiri kwa bidii, hubiri kwa uaminifu, maana si wote waliopewa kuhubiri. Na la, kama wewe ni mtu wa maono, tafadhali pokea maono, yafanyie kazi, maana maono si kwa ajili yako tu, maono yako kwa ajili ya kusaidia na wengine, na wala si wote waonao maono. Na kama wewe umepewa kufundisha, fundisha kwa bidii, maana si wote wawezao kufundisha. Tunakwenda sasa kusoma kutoka katika kitabu cha Mathayo mstari wa 14 mpaka 30. Kuna kitu cha kujifunza. Kama kuna mifano inayohuzunisha katika Biblia, mfano huu wa talanta ni mfano unaohuzunisha sana Kwa hasa yule aliyepewa talanta moja. Fikiria, mmoja alipewa talanta 5, na hata leo tunaamini kuna watu ambao wana vipaji zaidi ya kimoja. Na sasa kama alipewa 5, alitakiwa kuzalisha katika zile 5, na kwa uaminifu alizalisha kutoka katika zile 5, akaleta 5 zingine za ziada. Yupo aliyepewa talanta 2, na hata sasa tunaamini kuna ambao wamepewa vipaji zaidi ya kimoja, lakini si zaidi ya viwili. Wapo wanatakiwa kufanyia kazi katika vipaji hivyo. Na kama wewe ni mmoja wa wale waliopewa vipaji viwili, sawa sawa na yule aliyepewa talanta 2, fanyia kazi katika vipaji hivyo, na wala kamwe hautajitetea kwamba mimi nilifanyia moja na badala ya mbili. Mfano, aliyepewa talanta 2 alifanya kwa uaminifu, akaleta talanta zingine 2 alizozalisha kutoka kwenye 2. Lakini mfano wa kusikitisha unaohuzunisha sana, ambao hata mimi nikiufikiria mara nyingi nawaza, hivi mimi nina tofauti gani na yule mtu ambaye alipewa talanta 1? Au nina tofauti gani na yule mtu aliyepewa talanta 2? Au nina tofauti gani na yule mtu aliyepewa talanta 5? Huenda wewe upo kwenye kundi la talanta 5. Huenda wewe uko kwenye kundi la talanta 2. Huenda uko kwenye kundi la talanta 1. Haijalishi. Bwana aliyekupatia 5 atakudai kutoka kwenye 5. Aliyekupatia 2 atakudai kutoka kwenye talanta 2. Aliyekupatia 1 atakudai kutoka kwenye talanta 1. Huzuni yangu iko hapa kwa huyu aliyepewa talanta 1. Badala ya kuzalisha kwenye talanta 1 akaificha. Sasa tusome kutoka katika Biblia, tujifunze kadiri neno linavyosema. Na baada ya kusoma tutajifunza kitu kinachohusiana na acha kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Nitasoma kama ilivyoandikwa kutoka katika Mathayo 25 mstari wa 14 hadi wa 30. Tafadhali sikiliza kwa makini. Lakini si kusikiliza tu, pia chukua Biblia yako, soma pamoja nasi ili ujue kile kinachosomwa ndicho kilichosomwa. Karibu sana, fuatana nasi hadi mwisho. Mstari wa 14 unasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, na kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Shika hapo mstari wa 14 na wa 15. Nasoma mstari wa 16. Mstari wa 16 unasema, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Mstari wa 17 unasema, vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Mstari wa 18 unasema, yule aliyepokea 1 alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Mstari wa 18 una funzo la kujifunza kwa watu ambao hawatumii talanta zao. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta 5 nyingine, talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, Weka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hapo katika sura ya Mathayo 25, kitu cha kwanza ambacho kinaonekana kilikuwa cha kipekee kwa mtu aliyepewa talanta 5 ni kwamba alifanya kazi kwa bidii bila ulegevu, akazalisha 5 zingine. Na yule aliyepewa 2 naye pia alifanya kwa bidii na bila ulegevu na kwa uaminifu akazalisha 2. Tunajifunza nini hapa? Aliyepewa vingi atadaiwa kutoka kwenye vingi, aliyepewa vichache atadaiwa kutoka kwenye vichache. Na wa mwisho alipewa talanta moja, yeye akafikiria kichwani mwake kwamba huyu anavuna asipopanda na anataka kupata asipotawanya, kupata faida kutoka asipotawanya. Akaenda akafukua akaifukia. Maana yake nini? Mtu unaweza kuwa na talanta, kipaji ambacho Mungu amekupa, ukifanye kwa uaminifu. Usipokifanyia kazi, ukakiacha, itakuwa sawa na yule aliyefukia. Na badala yake mtumwa wake alipokuja, badala ya kurudisha faida, alirudisha aliyokuwa nayo. Kibaya zaidi, yule aliyekuwa mwaminifu kwa mengi aliongezewa. Yule aliyekuwa alikosa uaminifu kwa kimoja alichopewa alinyang'anywa. Mfano huu ni huzuni sana kwa watu ambao unajua kabisa Mungu amekuandaa kwa kitu gani kufanya, lakini haufanyi. Na la, unaweza ukafanya lakini unafanya kwa ulegevu. Bwana atusaidie pale ambapo tunagundua kwamba kama wewe ni mwimbaji, imba kwa uaminifu, imba kwa bidii, maana kutokana na uimbaji huo Bwana atakudai kutokana na hicho alichokupatia. Na kama wewe ni mhubiri, hubiri kwa uaminifu, hubiri kwa bidii, na Bwana atakudai kutokana na kuhubiri kwako. Kama wewe ulipewa ukarimu, tafadhali karimu kwa bidii, karimu kwa uaminifu, maana si wote wakarimu. Bwana aliyekupa ukarimu atakudai kutokana na ukarimu wako. Na kama wewe umepewa kufundisha, tafadhali fundisha kwa bidii, fundisha kwa uaminifu, na Bwana aliyekupatia kufundisha atakudai kutoka kwenye kufundisha. Na la, kama unadhani ulipewa moja, tafadhali usiizike, maana Bwana aliyekupatia hicho kimoja cha kufanya, huenda isiwe kuhubiri, isiwe kuimba, isiwe kukarimu, isiwe kufundisha, lakini kipo kitu ambacho Mungu amekupatia. Kwa maana hata kwa mfano huu wa talanta tu, neno moja tunajifunza hapa kwamba kila mtu alipewa kulingana na uwezo wake. Biblia iko wazi inasema kila mtu alipewa kulingana na uwezo wake. Na neno hili tujifunze kwalo kwamba unapewa kulingana na uwezo wako, na wala sio uwezo wa mwingine, ni uwezo wako. Tutairudia fungu la 15 ile sehemu ya mwishoni, tujue kwamba Mungu kwa uaminifu anampa mtu kulingana na uwezo wake. Aliwapa hawa kwa uwezo wao, amekupa wewe na mimi kwa uwezo wetu, si vinginevyo. Fungu la 15 tumesema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mungu hawezi kukupa kile usichoweza kufanya. Na kamwe kama amekupa unachoweza kufanya, usijipatie visingizio kwamba huwezi kufanya, lakini Mungu anafahamu unaweza. Kuna mtu anaweza kaambiwa kwamba imba, anasema yeye hataweza kwa sababu hana muda, hawezi kushika nyimbo, ni gharama, sauti yake haijui, kuna shida, kuna migogoro. Lakini kamwe Mungu aliyekupatia sauti usipoitumia, ipo siku sauti hii utatamani itumike, haitasikika. Ipo siku kuongea unakoweza kuongea kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ya Mungu, utatamani sauti isikike, haitasikika, itakuwa kimya. Ipo siku hata yule ambaye ulitakiwa kumkarimu hataonekana, badala yake utabaki ukiwa hujui cha kufanya. Umepewa moja, fanyia kazi moja. Umepewa mbili, fanyia kazi mbili. Kipewa tano, fanyia kazi tano. Anayegawa ni Mungu, anayejua uwezo wako, anayejua uwezo wangu. Fanyia kazi kile ambacho Mungu amekupa na uache makusudi ya Mungu yatimizwe. Acha visingizio. Na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji na jirani na nani ambao unasikiliza, acha kuzuia mtu kufanya kitu alichopanga kumfanyia Mungu wake. Hujui ameahidiana nini na Mungu wake. Akiamua kwamba sasa mimi Mungu labda umeniponya, Mungu umeniepusha na ajali, Mungu umenipa mume, Mungu umenipa mke, Mungu umenipa mtoto, Mungu umenipa familia, Mungu umenilinda mwaka mzima, Mungu umenilinda wiki nzima, Mungu umenilinda siku nzima, Mungu umenilinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa nitakufanyia kitu fulani. Acha huyo mtu afanye kitu. Mkumbukeni Hana. Hana watu hawakumuelewa, alipeleka mtoto hekaluni. Watu hawakumuelewa, lakini Mungu alimuelewa. Hana watu hawakumuelewa, lakini Mungu alimuelewa. Acha watu wasikuelewe, lakini Mungu akuelewe. Acha binadamu wa kawaida asikuelewe, lakini Mungu akuelewe katika kutimiza kusudi lake kwako. Ninasema Hana watu hawakumuelewa, lakini Mungu alimuelewa. Je, wewe una nini ambacho unapanga kumfanyia Mungu? Na unadhani huenda ikawa dunia itakushangaa, wanadamu wenzio hawatakuelewa, lakini moyoni mwako unajua ni nini umempangia Mungu, umepanga kufanya kwa ajili ya Mungu wako. Fanya, usikubali kuzuiliwa na watu, binadamu walioumbwa kama wewe. Mwanadamu hawezi kujua umeahidiana nini na Mungu wako. Mwanadamu hawezi kufahamu wewe unateketea namna gani katika kutimiza kile ulichomwahidi Mungu wako. Na usikawie kuiondoa nadhiri, maana Mungu si kigeugeu. Baada ya kusema hayo machache, tunatamani sasa kuangalia hivi ni kusudi gani ambalo unadhani ilipo kwa ajili yako. Yaani Mungu ameweka kusudi gani kwako, na unadhani utajuaje kusudi la Mungu kwako? Sikia, wewe umejua au hufahamu, lakini unaona kuna kitu ambacho Roho inakuambia fanya, tena kwa uaminifu. Tafadhali kuza hicho hicho ukifanya, maana sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wote. Mungu hawezi kukupa kitu halafu eti ukitumie kwa faida yako. Kitu anachokupa Mungu ni kwa faida yako pamoja na wenzako. Kwani ukiimba unajiimbia wewe tu? Si unajiimbia na unawaimbia wengine? Vipi wasipokuwepo wa kukusikiliza? Je, utaimba kwa nani anayekusikiliza? Je, kama wewe ni kuhubiri, Unajihubiria tu peke yako, sio kwamba unajihubiria na unahubiria wengine. Kwa hiyo kutumika katika Bwana, kutumia talanta na vipaji vyetu kuna faida mbili, ya kwetu na wenzetu. Usikubali kuizika talanta yako, usikubali kuzimika roho, usikubali kutokufanya kazi ya Mungu, maana kile ulichopewa si kwa ajili yako, ni kwa ajili yako na mwingine, na utadaiwa kwacho. Utajuaje sasa kusudi la Mungu kwako? Kusudi la Mungu, wewe mwite tu, atakuelekeza. Na wao tumesema Mungu sio kigeugeu, na Mungu yule yule aliyempatia talanta moja mtu, aliyempatia talanta mbili, aliyempatia talanta tatu. Kwa mfano huo, tuko watu wa aina hii. Wako ambao tumepewa talanta moja, tumia hiyo hiyo moja. Umepewa talanta mbili, vipaji viwili, tumia. Umepewa vitatu, tumia. Umepewa vinne, tumia. Umepewa vitano, hata zaidi. Acha wakuite kiherehere, lakini uwe kiherehere ndani ya kazi ya Mungu. Acha wakuite kila kitu ukiambiwa fanya unafanya kiherehere, lakini ni kiherehere katika kazi ya Mungu. Sio kiherehere mtaani katika kazi zisizofaa. Kuwa kiherehere katika kazi ya Bwana. Na kama hujui talanta yako ni nini, muombe Mungu atakuonyesha, maana yashasema, niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua, mambo magumu makubwa usiyoyajua. Katika Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa wewe umeshindwa kugundua kitu gani ambacho Mungu anataka kufanya kwako. Piga goti, Mungu atakuelekeza cha kufanya. Maana yeye amesema niite, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Sasa hulijui hilo tu la kujua kwamba natakiwa nifanye nini. Piga magoti, Mungu atakuelekeza. Na wala Mungu sio kigeugeu, atakuelekeza cha kufanya. Wapo watu ambao waliacha kazi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Mungu. Wapo watu ambao waliacha familia kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Mungu. Wapo watu ambao waliacha shughuli zao za binafsi za maana wakaenda kufanya kazi ya Mungu. Alimradi tu amepiga goti, amejua kwamba mimi hapa nilipo sivyo, Mungu anatamani nifanye hivi. Na ukitambua hilo, basi muite Bwana, atakuitikia na atakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Nimuite Bwana, ataniitikia na atanionyesha mambo makubwa nisiyoyajua. Ni ahadi gani ya namna hii nzuri kuliko mfano kwamba nikipiga goti nikamwita Bwana ataniitikia na atanionyesha mambo makubwa nisiyoyajua. Kinachosababisha tusimuone Mungu, tusione ukuu wa Mungu kwa haraka ni nini? Ni mambo machache tu. Ni dhambi zetu ambazo zimeuficha uso wa Mungu na hatuuoni. Lakini Biblia inasema wanaheri waaminio bila kuona. Mungu yule yule ambaye alifanya mambo makubwa ya zamani kwa wale watu waliokuwa binadamu kama sisi, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa tusiyoyajua kwako na kwangu. Usikubali kuzimisha ndoto ya mtu, usikubali kuizimisha ndoto yako katika kumtumikia Bwana. Fanya kile ambacho Mungu amekupangia ufanye, lakini pia hakikisha unamuomba Mungu, unamuita akuitikie, akuonyeshe mambo makubwa usiyoyajua. Acha kusudi la Mungu litimie katika maisha yako, katika watoto wako, katika nyumba yako. Maana Mungu aliyekuumba anajua alichokupatia umfanyie. Kama ni kimoja, kama ni viwili, kama ni vitatu, kama ni vinne, kama ni vitano, anajua fika kabisa kwamba huyu mwanangu nimempa hiki akifanyie. Usipokifanyia kazi, usije ukakizika ukawa katika ule mfano wa aliyezika talanta. Mungu huyu huyu anajua huzuni zako. Mungu huyu huyu anajua karaha zako. Mungu huyu huyu anajua machozi yako. Mungu huyu huyu yupo, anafahamu unayoyapitia. Neno moja tu, peleleza njia zako, peleleza moyo wako, afu subiri ahadi ya Mungu ukiwa unamtumikia kwa kile alichokupatia katika kumfanyia kazi yeye. Tutakwenda pia kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28 mpaka mstari wa 31. Kuweza kujiridhisha kujua kwamba ni watu tumepewa vitu vya aina mbalimbali vya kufanya. Hatufanani, lakini tunashirikiana. Mstari wa 28 unasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote watenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sasa karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Kwa neno hilo tu, Biblia iko wazi kwamba kila mtu amewekwa kwa kitu fulani cha kufanya, lakini tunashirikiana. Maana sio wote ni walimu, wala wote sio wana karama ya kuponya, wala si wote ni wafasiri, wala si wote ni manabii. Hiyo ni mifano ya vitu ambavyo Mungu amewapa watu. Huenda wewe usiwe nabii, huenda usiwe mfasiri, huenda usiwe na karama ya kuponya, lakini una kitu Bwana amekupatia. Kama tulivyosoma katika Mathayo sura ya 25 mstari wa 15. Pale mmoja alipewa talanta 5, mmoja alipewa 2, mmoja akapewa 1. Lakini neno kuu ni hivi, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Sasa kila mmoja maana yake nini? Kila mmoja anaweza kawa wewe, yule, mimi, ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya jamii, ndani ya mtaa, ndani ya nchi, ndani ya kila mahali ambapo mwanadamu yupo. Kila mmoja tu kwa kadiri ya uwezo wake. Fanya kulingana na kile ulichopewa kwa kadiri ya uwezo wako. Bwana amekupatia, fanya kwa bidii, usifanye kwa ulegevu, maana utadaiwa kutokana na hicho ulichopewa kwa kadiri ya uwezo wako. Kumbuka tu, si wote ni walimu, si wote manabii, si wote waponyaji, si wote wanaoweza kufasiri. Lakini kuna kitu ambacho Mungu amekupatia. Fanya kwa bidii, shughulika na kitu alichokupatia Mungu. Na usiamini kwamba ni kimoja tu. Inaweza kawa ni kimoja kweli, inaweza vikawa ni viwili kweli, inaweza vikawa ni zaidi ya viwili kweli. Wewe fanya kulingana na kile Mungu alichokupatia. Kama ni kimoja, fanya kwa uaminifu, kwa bidii. Kama ni viwili, fanya kwa uaminifu, kwa bidii. Kama ni vitano, fanya kwa uaminifu, kwa bidii. Kama ni zaidi, fanya kwa uaminifu, kwa bidii. Kwa uaminifu, kwa bidii. Maana Bwana amegawa kulingana na uwezo wako na uwezo wangu na uwezo wake. Bwana akubariki katika kutafakari hili neno na kushughulika kutambua kwamba nimepewa kwa kadiri ya uwezo wangu. Nifanyie kazi nilichopewa kulingana na uwezo wangu. Jambo moja ni hili tu, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyafahamu. Kama tulivyoweza kujua kwamba Bwana amegawa kulingana na uwezo wake na kila mtu kwa uwezo wake. Lakini jambo moja tu, Bwana anatuambia katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa kuna jambo gani gumu ambalo hulijui halafu unanyamaza nalo, wakati mwenyewe aliyekuumba, mwenyewe aliyeniumba amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Yale makubwa magumu usiyoyajua, yale makubwa magumu nisiyoyajua, kazi yetu ni moja tu, kumuita Bwana. Atatuitikia, atatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Hilo latosha tu kuwa ahadi ya kudumu kwamba Bwana yuko pale, tumuite, atatuonyesha, atatuitikia, atatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Inatosha kabisa kuwa na uaminifu kwamba mimi silijui hili, lakini nimuite Mungu, atanionyesha mambo magumu makubwa nisiyoyajua. Bwana kubariki kwa kusikiliza hilo. Endelea kuamini na uhakikishe kwamba Bwana aliyekupatia kitu cha kufanya atakudai kutokana na hicho, lakini usije ukapata kisingizio kwamba hujapewa kitu cha kufanya kwa ajili ya Mungu. Fanya kwa maana umepewa kulingana na uwezo wako. Nifanye kulingana, tunasema bila hiana. UFM kiganjani mwako tunakufikia. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Tafadhali subscribe, share na kucomment. Wewe ni wa muhimu sana. Bye bye, karibu wakati mwingine. Asante kwa kuwa pamoja nasi.